Mimi ni mshukuru tu Mheshimiwa Ali Saleh kwa kuzungumza baadhi ya hoja zake kwenye suala zima la ukweli kwamba wao walitoka chama cha wananchi CUF kimoyo na viongozi wao tangu 2019, na kweli kwa sababu walikuwa hawaonyeshi mchango wowote kwa chama cha wananchi CUF, walikuwa hawachangii michango yoyote ambao wabunge walitakiwa wachangie. Sasa suala hilo la kuondoka kwao 2019 halijatuathiri kama chama, lakini kitu ambacho kinaonekana kwamba ACT Wazalendo kila baada ya mwaka 2019 wamemwingiza huyo Ali Saleh kwa mwanachama, lakini 2020 pia Ali Saleh huyo huyo anahesabika tena kwa mwanachama mpya, jambo ambalo ni kupotesha umma kuonekana kwamba kila siku wanavuna wanachama wapya, hali ya kuwa ni wanachama wale wale wanafanya double counting. Sasa ifike pahali watu wajue kwamba chama cha wananchi CUF ni chama bado ambacho mtaji wake wa wananchi wa wanachama kila siku unaongezeka. Sio kila siku tunahesabu wale wale ambao wametoka tunawaweka kwenye orodha kuwa ni wanachama wetu. Hapana, hivyo ACT wanafanya hivyo kupotosha umma. Lakini niungane mkono na Mheshimiwa Ali Saleh kwenye hoja yake nzima ya kusema chama cha ACT Wazalendo ni chama kichanga. Ni kweli, hiyo ni kweli kwa asilimia 100 kwamba chama cha ACT Wazalendo ni chama kichanga, na hakuna atakayebisha kwamba chama cha ACT Wazalendo sio chama kichanga, kwa sababu tu anasema yeye tangu 2019 tayari walikuwa huko wako kimoyo na kila kitu kwa ACT Wazalendo, lakini wameshindwa kufanya uchaguzi mdogo kwa sababu ya uchanga wa chama chao. Sikutegemea mimi, sikutegemea, lakini na wengine hawakutegemea kwamba Mheshimiwa Ali Saleh anaweza kuzungumza kauli hiyo, kwa sababu tunajua kwamba uchaguzi mdogo ambao wa wabunge 21 ni uchaguzi wenye gharama sana, pesa za wananchi kulipa kodi, rasilimali za nchi kwa ujumla, serikali inaingia katika bajeti nyingine ya uchaguzi mdogo. Hivyo vote vilitakiwa vizingatiwe, pamoja na ile vurugu na athari ambazo zinajitokeza kwenye uchaguzi mdogo, alitakiwa vizingatie Mheshimiwa Ali Saleh, kwa sababu sisi wananchi tuna imani na viongozi. Sasa haiwezekani viongozi wa ACT kwa sababu ya udogo tu wa chama chao na uchanga wa chama chao wakaamua wasifanye uchaguzi kwa sababu hiyo. Hapana, kuna vitu vya msingi ambavyo kutizama kwanza, kupoteza rasilimali pesa, lakini na ile vurugu ambayo itajitokeza kila sehemu kwa uchaguzi mdogo. Watu wanakufa kwenye swala hili la uchaguzi mdogo. Kwa nini hivyo hakuvizingatia kama mbunge na msomi Mheshimiwa Ali Saleh? Mimi nilitegemea yeye atavizingatia hivyo, lakini kuhusiana na udogo wa chama chao, uchanga wa chama chao, hilo hatuna mashaka. Tunajua kwamba chama cha ACT Wazalendo ni chama kichanga ambacho hata wanachama hakina. Lakini suala zima la kusema kwamba yeye kazungumza na mbunge wa CUF kupitia mbunge wa chama cha wananchi CUF kutoka Tanga, halafu anamwambia amuonyeshe angalau wanachama 200 na matawi ya chama cha wananchi CUF Mji Mkongwe. Kwa kweli inashangaza sana. Inashangaza Mheshimiwa Ali Saleh hata yeye binafsi anawezaje kujua wanachama wa jimbo mengine? Mimi Amina Ali Hamadi siwezi kusema na wajua wanachama wa jimbo la Mchinga wa chama cha wananchi CUF. Siwezi kusema na wajua wanachama wa chama cha wananchi CUF kutoka jimbo la Kaliua. Siwezi kusema na wajua wanachama wa wananchi CUF kutoka jimbo la Mtwara mjini. Haiwezekani hivyo. Kwa hiyo kila mtu, na ndio maana tukaona tuna makatibu wa majimbo, tuna makatibu wa matawi, tuna viongozi wa majimbo, tuna viongozi wa matawi, tuna viongozi wa wilaya, kwa sababu wale kila mmoja anajua wanachama wa sehemu husika. Sasa kwa hoja hiyo dhaifu nimwambie tu Mheshimiwa Ali Saleh kwamba chama cha wananchi CUF kina wanachama wa kutosha na kina viongozi wa kutosha. Anaweza kuja makao makuu Mtendeni akataka kila jimbo akataka wanachama wa wananchi CUF. Jimbo la Mji Mkongwe atapewa orodha wanachama wa wananchi CUF jimbo la Mji Mkongwe, lakini anaweza akaenda Kilimahewa. Ofisi yetu ya chama cha wananchi CUF Kilimahewa, anaweza akaenda akapewa wanachama. Sasa kwa sababu tu ya hoja yake dhaifu, anatakiwa afate zile sheria, anatakiwa afate protocol kwamba yeye akitaka wananchi wa Zanzibar kupitia majimbo yetu afate makatibu wa majimbo au aende makao makuu aseme atapewa wanachama, ataonyeshwa orodha ya wanachama. Sasa kupitia hoja hiyo dhaifu, naomba Mheshimiwa Ali Saleh nimwambie tu hakutakiwa amuulize Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tanga alitakiwa tuulize sisi viongozi wa Zanzibar. Lakini suala jingine la wanachama, sisi suala la wanachama, chama cha wananchi CUF kwanza hakijawahi kuyumba, hakijawahi kuyumba. Chama cha wananchi CUF kipo tangu kiliposajiliwa mpaka leo bado kipo na wanachama wanaendelea kukikubali. Kutokana na hapo, tutizame tu juzi mfano mdogo, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba alikuwepo Tanga, alikuwepo Pemba wiki 3 zilizopita alikuwepo Pemba na wanachama walijitokeza zaidi ya 500 kila sehemu alikwenda, kila wilaya walijitokeza wanachama zaidi ya 500 wapya hao, kwa sababu tunaona mitandaoni ilienea kila pahali na ushahidi ulikuwepo. Kwa hiyo hawezi kusema eti wanachama 200 tunakosa wakati wanachama 500, zaidi ya 500 walipatikana wiki 2 tu zilizopita. Lakini niseme, nimwambie Mheshimiwa Ali Saleh kwamba Zanzibar bado.